Tunapokuwa tunatekeleza mpango wa ruzuku, kuna changamoto nyingi kidogo ambazo zinajitokeza, baadhi ya changamoto, na changamoto hizo zinasababishwa na wadau mbalimbali ambao wapo katika mnyororo wa thamani wa usambazaji wa mbolea yenye ruzuku. Na kwa kanda ya kaskazini kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, na niseme tu moja ya mafanikio ambayo tumeyafanya ni pamoja na kuwachukulia hatua.
Januari 8 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katika ofisi za kanda ya kaskazini, na hawa ni mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya kaskazini.
Kwa upande wa kanda ya kaskazini katika kipindi hichi cha nusu mwaka, kwa maana ya kuanzia Julai 2023-24 mpaka kipindi hiki cha Desemba, kazi nyingi tumezitekeleza. Cha kwanza tumefanya ukaguzi wa maduka ya mbolea kwa wafanyabiashara ambao kwa sasa hivi utekelezaji wake tumefika asilimia 70 ya utekelezaji huo mpaka kufikia hii robo ya pili ya mwaka huu. Lakini pia tumefanya ukaguzi kwa maana ya sehemu za kuhifadhia mbolea ikiwa pamoja na maghala, maduka, na yenyewe pia tumefikia utekelezaji asilimia 70. Kwa hiyo tunategemea mwaka wa fedha ukiisha tutakuwa tumetekeleza kwa asilimia 100. Na pia tumefanya mafunzo. Mafunzo kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wadau wengi wafanyabiashara wa kanda ya kaskazini, na tumefikisha malengo kwa asilimia zaidi ya 90 ambao naamini mpaka mwaka wa fedha ukiisha, kwa maana kufikia mwezi Juni 30, 2024 tutakuwa tumetekeleza kwa asilimia 100.
Gothard Liampawe, meneja wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya kaskazini, hapa akijaribu kutupitisha katika mawili matatu katika shughuli na jukumu lao adhimu, akramu na muhimu la udhibiti wa mbolea kanda ya kaskazini.
Kanda ya kaskazini tumefanikiwa kutoka vituo 69 vya mauzo ambao tulikuwa navyo msimu uliopita, na sasa hivi tumefikia vituo 163. Kwa hiyo unaweza kuona ni ongezeko kubwa sana ambao tumefanikiwa. Na kufanikiwa hivyo pia kunaongeza upatikanaji wa mbolea kwa wakati kwa wakulima ili wasiweze kutembea umbali mrefu. Kwa kanda ya kaskazini tulikuwa awali tulikuwa tuna vyama 26, lakini sasa hivi tumefikisha vyama 80 ambavyo tumeshavisajili na vinasambaza mbolea. Arusha tumeongeza wakala wilaya ya Monduli ambao awali hawakuwepo. Lakini pia Kilimanjaro kule wilaya ya Mwanga hapakuwa na wakala kwa kipindi kile. Sasa hivi tumepambana kama kanda ya kaskazini tumeweka wakala. Lakini pia Manyara, sehemu kama mkoa wa Manyara, Simanjiro, Kiteto hakukuwa na wakala. Tumepambana sasa hivi wakala wapo na mbolea inaendelea kutolewa. Tanga sehemu kama Muheza, Tanga mji hakukuwa na wakala kwa awamu iliyopita. Lakini pia kufikia mwezi huu Desemba, matumizi ya mbolea kanda ya kaskazini tumeongeza kwa sababu tayari tuna wanufaika wapya, yani wapya kwa maana msimu uliopita hawakuwepo. Maana sasa hivi ndio wameingia kwenye huu mpango baada ya kuona una faida kwao. Idadi yao ni 31,550 na 30 katika kanda ya kaskazini.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.